Mimi ndugu wajumbe, hili tukio kwetu ni la kihistoria, na naamini hili tukio nitokana na historia ya kikao chetu tulichokaa. Sikumbuki tarehe tulipokaa wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wetu wa Mbeya. Baada ya kikao tulipata fursa ya kuongea na wabunge wetu wa mkoa wa Mbeya. Tuliongea mambo mengi kwa ajili ya mustakabali wetu wa chama chetu na mkoa wetu. Kila mtu alitoa dukuduku lake alilonalo kwa waheshimiwa wabunge, kwa viongozi wa chama, ikatufanya tujenge umoja na tufungue kurasa mpya. Leo naamini ndio maana tuko hapa tukifurahi pamoja na wawakilishi wetu ambao ni wabunge. Ndugu zangu, ukifanya tathmini ya haraka haraka, mkoa wetu wa Mbeya, tungejiuliza na mikoa yetu na wajumbe wa mikoa mingine, uwiano wetu kwenye mizani ukoje? Mkoa wetu wa Mbeya ni kama watoto yatima, na uyatima tumeuleta sisi kutokuwa wamoja, kutozungumza lugha moja. Leo mkoa wa Mbeya heshima tulikuwa napewa huko nyuma leo haipo, imekuwa kama gulio, soko. Yaani watu wanakuja kucheza draft ndani ya mkoa wa Mbeya, wanaondoka, wanaacha sisi tunagombana, tunafarakana. Hawa wabunge tuliowachagua sisi wawe kwa ajili ya kutuletea maendeleo ndani ya mkoa wa Mbeya. Miaka ya nyuma hatukuzoea kwamba wabunge wanatukaribisha huku. Leo tunajenga ukurasa mpya kwamba tunataka kuitengeneza Mbeya iliyo moja. Na Mbeya iliyo moja si kwa hela mfukoni, tusitegemee kila tunapokutana kwamba lazima wabunge tuandalie. Hapana, wana majukumu yao. Inawezekana tukakaa tu wakatupa mawili matatu, serikali ina kitu gani na ajenda gani na mkoa wetu wa Mbeya. Sisi kama chama tuna nafasi ya kuisimamia serikali. Sisi kama chama tunaweza kumpigia simu waziri yoyote yule kwamba shida yetu, ili kumpa tafu mbunge wa jimbo husika kwamba shida yetu labda ni maji au ni barabara. Inawezekana kwenye ilani ya uchaguzi au haiko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, haiko kwenye ilani ya uchaguzi. Chama tuna sauti, lakini sauti ya chama isije kumkandamiza mtu, kumwonea mtu. Mheshimiwa mbunge amezungumza, mwenyekiti hapo, kwamba sisi viongozi wa chama tunatumika mno kuvuruga maendeleo ya mkoa wa Mbeya. Kwa kazi yetu ni kuandaa watu mapema asubuhi, na hatuandai kwa ubora msimamo wao, tunaandaa kwa sababu ya hela zao. Mbeya ndio tuko hapa. Sasa kikao hiki tunapokutana, tunapobadilishana mawazo, kiwe cha kutujenga. Hiki chakula tulichokula, tulichokunywa, iwe gharama yetu kujiuliza, wana Mbeya, tufanye nini na Mbeya yetu? Hao wabunge tuwape msukumo gani wakafanye kazi nzuri zaidi kwa ajili ya maslahi mapana ya mkoa wetu, ili wanapokwenda kwenye vikao vyao vya kibunge na kujenga hoja, na kama chama mkoa tusimame kuwaunga mkono. Kama amezubaa tumuite kwamba bwana, hapa hujafunga kamba sawa sawa, tunaomba simama. Ndipo Mbeya inaweza kwenda. Lakini Mbeya kuulizana unagombea una hela kiasi gani, sawa, tutaendelea kubaki tutafuta mchawi hatamkuta, kumbe wachawi ni sisi wenye ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Na Mbeya imefika mtu anayefanya vizuri hatumtaki, ila mwenye majungu ndio tunamtaka. Tusimame kama timu moja shindi. Leo hapa tulikuwa naangalia Yanga na Prison. Wana Mbeya wote hapa wangeishangilia Prison, lakini watatu tu wamekuwa wanashangilia Prison, wote walikuwa wanashangilia Yanga. CCM oye! Kwa ndugu zangu wana Mbeya,
Tumekuelewa mjini.
wana Mbeya, tufungue ukurasa mpya, tujipime, tujitathmini tulikotoka, tulipo na tukwenda. Historia yetu ya mkoa wa Mbeya ilikuwa kwa nini tulikuwa tunapewa heshima sana huko nyuma kama mkoa wetu wa Mbeya? Leo tumekwama wapi? Nani ametuloga? Tukishajitambua ndipo tutapata nafasi ya kujitathmini na kusonga mbele.
Leo tunatafuta mchawi kwamba kwa nini Mheshimiwa Rais hajawapa wabunge wetu waziri. Yawezekana msukumo mdogo sisi umechangia hii. Hapati msukumo wa sauti ya mkoa ya umoja. Lakini tungekuwa na sauti ya umoja, tunazungumza lugha moja, hiki kilio kingese hata serikali ingekuwa nasikia. Kwa niwaombe wana Mbeya, tuache mambo ya kuundiana vitu ambavyo havipo. Tuache mambo ya kusemana mambo hayapo. Kama mtu amekosa tumuite, tumkanye. Sio tunakwenda kuandika ubaoni, tunakwenda kumtangaza kwa mabaya. Ni sawa na mama amevaa uchi. Ah, dada mheshimiwa, mbona niangalia sana? Sio wewe. Huwezi kusema kwamba mama mbona umekaa uchi. Utatupa juu, uendelea safari yako. Kwa tujifunze kutunza siri. Siri ni mtaji mkubwa. Chekwa, dharauliwa, puuzwa, lakini simamia msingi wa chama chako na mkoa wako na wilaya zako. Tutakuwa bora. Kama tutathamini hela, kwamba mtu lazima tumpate kwa hela. Hela unapata leo, kesho na kunywa na kukojoa, biashara imekwisha. Lakini utu wako na ubinadamu wako utaendelea kudumu. Leo tunamlilia Mheshimiwa Magufuli. Hatumlilii kwa sababu amekufa. Wapo wengi waliokufa siku hiyo na tunazika siku hiyo. Lakini tunamlilia kwa sababu ya ubora wa matendo yake, ubora wa msimamo wake, alivyochangia kuibadili sura Tanzania. Leo tukawa tunaonekana wa maana wa Tanzania. Hiyo kumbukumbu yake aliyoiacha, basi ingalau wana Mbeya tuitengeneze. Wana Mbeya tuanze kujenga upya. Wana Mbeya iwe sehemu ya kufanikisha matarajio hayo. Na matarajio hayo hawezi kutoka mbinguni, yako miongoni mwetu hapa tulipo na wengine walioko ambao hawakufika, lakini tuendelee kuwalea, kuwaonyesha njia, si kupigana vita, si kupigana majungu. Leo Mbeya unapopata nafasi ndipo unapata nafasi ya kuanza kumtengeneza jungu, kumpiga mtu mwingine. Na mwingine asemi, lakini unasema fulani anakusema, fulani anataka nafasi hii. Naomba uchaguzi wote usitutenganishe na tusiwe waoga. Tusiwe waoga. Maana mtu anaweza kuunda tu jungu likaenea likatengeneza taswira ambayo sio nzuri kwa uhai na maslahi ya mkoa wetu na chama chetu. Kwa ndugu mwenyekiti, nirudie tena kuwashukuru waheshimiwa wabunge kwa heshima mliotupa hii. Niombe ndugu mwenyekiti, kama kuna swala lolote linahitaji msukumo wa kimkoa, msiache kutuambia. Kama linahitaji msukumo wa kiwilaya, msiache kutuambia. Tukae pamoja na sisi kama chama tuongeze nguvu, lakini hiyo nguvu isiyo ya utapeli, isiyo ya udanganyifu, hiyo ya moyo wa dhati kabisa. Ukiulizwa, kauli yako ilingane na matendo yako, msimamo wako uaksi kile ambacho mkoa wa Mbeya unawaza, ndipo Mbeya inaweza kuwa salama, na hawa wabunge tunaweza kuwatumia vizuri, na hawa wabunge wanaweza kujiona kama ni, sisi chama ni msaada kwao. Lakini ifika mara kwa sababu chama tusimame, wabunge ilikuwa ukiwaita aje mbunge, kwa sababu tulijirahisisha mno, hatukuwa na jambo lolote la maana kwao. Mbunge akija anategemea apigwe nini? Anaomba mpunga. Sasa hoja, jenga hoja ambayo itasaidia kusukuma maendeleo ndani ya mkoa.